Kwenda hatua ya makundi ya michuano ya kombe la Shirikisho. Lazima tukubali ya kwamba michuano ya kombe la Shirikisho sisi tunastahili kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kitendo cha kufanikiwa kuingia hatua ya makundi ni jambo la kujipongeza sisi kama Simba Sports Club, na kilichobaki hivi sasa ni kusubiri tu kupangiwa hatua ya makundi kwa maana timu pinzani, twende tukafanya ubaya ubwela kwenye hatua hiyo.
Mmeingia makundi mara sita mfululizo, semaji, kwenu unawapa faida kwa kiasi gani na morali kwa kiasi gani?
Ya kwanza inaonyesha hatubahatishi. Tuliingia makundi mara ya kwanza 2018 2019. Baada ya hapo tukatolewa mwaka uliofuata dhidi ya UD Songo. Baada ya hapo kutoka 2019 2020 tumekuwa tukicheza hatua ya makundi mfululizo. Hii ni mara ya tano hatua ya makundi mfululizo, lakini ni mara ya sita ndani ya kipindi cha miaka 7. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa namna gani sio jambo la kubahatisha, ni jambo ambalo tunalifanya kwa ubora. Ndio maana kila mwaka tunazidi kuwa bora.
Sawa sawa, ule ubora ambao Simba ulikuwa na uhitaji ndio huu ambao tunauona au bado tena inahitaji muda zaidi?
Kwa maana ya malengo bado hatujafikia malengo ambayo tunahitaji. Malengo na maono ya mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo ni kuchukua ubingwa Afrika. Kwa hiyo hayo ndio ubora tunaoutaka, lakini napokuja kwenye kikosi na wenyewe vile vile bado hatujafikia ubora tunaotaka hasa msimu huu. Ukiangalia kikosi chetu kina wachezaji wengi wapya, wengine wadogo wa vijana. Tazama hapo wachezaji wadogo mno ambao wachanga, wabichi vizuri sana. Sasa watu wote hawa ili kuja kupata ubora wao lazima wafanye makosa mengi sana, yani try and error, wakosee wapatie ili waweze kufikia kwenye ubora wao. Na mimi ni waombe wanasimba kuwa na uvumilivu, tuwaache vijana wawe huru kujifunza, wawe huru kucheza. Tukifanikiwa hapo, basi msimu huu huu tutakuwa na timu nzuri sana.
Semaji, tumeushuhudia ubora wa golikipa Musa Kamara. Kwako unamfananisha na golikipa gani duniani?
Spider hana wa kufanana naye, hana wa kufanana naye kusema kweli. Musa Kamara kwanza anastahili pongezi kubwa kwa muda mchache ambao amekuja na ubora ambao anaufanya ama anauonesha, kusema kweli ni very impressive. Kumbuka ni kipa ambaye hakupata pre-season lakini amekuja na ameonyesha ubora wa hali ya juu sana. Sisi kama Simba tunajivunia scout yetu, tunawapongeza viongozi wetu kwa kuweza kumuona Musa Kamara na kumleta Simba, na sasa tunakula matunda yake. Kama si ubora wa Musa Kamara, mechi yetu na Ahli Tripoli ingekuwa ni mechi ngumu sana. Kuna ile michomo miwili aliitoa ile, kama angekuwa kipa wa kawaida kawaida, zote kunyavu zile, na kama ni kunyavu manake ni goli tatu hizo, unaweza ukapata picha tungekuwa kwenye hatari kiasi gani ya kuondolewa kwenye mashindano, lakini ubora wa Musa Kamara ukatuweka salama na hatimaye tunakwenda hatua ya makundi kwa mikono salama ya Musa Kamara Spider.
Kwao wanamuita Spiderman. Hivi ni kweli?
Ya Spider kwao wanamuita Pin Pin, sisi hapa tunamuita Spider, anaruka vibaya mno.
Semaji, hivi zile tetesi ambazo zilikuwa ama maneno ambayo yalikuwa yanaendelea mtandaoni kuhusiana na Simba kumuhitaji Faisal Salum, lile lina ukweli gani semaji?
Umemuona Kagoma?
Tumemuona.
Chukua chapua.
Mashine ile. Najua mpira yule.
Lakini semaji ilikuwa anatembea na mikataba miwili, hivi ni kweli?
Nani?
Kagoma?
Kagoma kazaliwa kucheza Simba Sports. Na atafia hapa Simba Sports. Swali lilikuwa nasema
Swali la Faisal Salum kujadiliwa mitandaoni kwamba ana Simba mnamuhitaji, ni kweli?
Faisal ni mchezaji mzuri sana na kila timu ingetamani kuwa na Faisal, lakini kwa sasa sisi kama Simba tunaheshimu mkataba wake, tunaheshimu ya kwamba ni mchezaji halali wa Azam FC na tumwache afanye kazi kunako klabu ya Azam FC. Kwa hiyo kama itakuja kuamriwa vingine huko, ukifika muda wake tutazungumzia, lakini kwa sasa ni mali ya Azam FC.
Bwana Mpanzu uko wapi?
Mpanzu yupo Bongo hapa anaendelea kula maisha na kujifunza Kiswahili. Punde tu mara baada ya mpango wake usajili utakapokamilika tutawatangazia.
If you drop the level of standard. So not talking about the goalkeeper department, but each and every player in his position, it's not safe because there's quality in the next line waiting to play.
Coach, some player, they say that you live with them like a father. Does it help you to manage them?
Yeah, I've come from a very poor background where I grew up, and I know I grew up with lots of friends around with no fathers. That is the dynamic of us in Africa. And you've got to be help the player to be the best version of himself, first of all. And sometimes you've got to be hard, and sometimes they need an arm around the shoulder. Sometimes they need a friendly advice, not in terms of only football, but in outside life, because life does not stop after football. There's other interests, there's other dreams and goals, and that is what we try to do with each and every player, to create that bond with them, to be able to get the best out of them on the pitch, because at the end of the day, each and every one of us, not only the players, the coaches as well, is on their own journey, has their own story. And me as the leader of this institution is try to get the best out of each and every one, and that's just a management style that I try to use wherever I coach.
If I'm not mistaken, at your first press conference here in Tanzania, you said that you need to add some players in order to strengthen your squad. Are you happy now, or you still have the plan to add more players?
The window is closed at the moment, and of course the scouting department, our analysts are always on the lookout for players that are available, and of course when the window is open, anything can happen. Like I said, we're at the start of the project. I came, it was good, very good recruitment made by the team, by Simba, and I was very much involved in the two signings, Kamara and Ateba. So those were the only two signings after I came that I was involved in. But very good recruitment made by the club. The type of project was already outlined before I joined, and I think I was just the final piece to be able to put this in place. And you can see the dynamic, the range, the profile of the players that were signed is players with potential that has not yet maximized where they are in their careers. So as we coach them, as they grow, as they learn, as they go through experiences, going back to your previous question, they will grow, they will become better and will improve, and that's just the process. And it's normal in football. If you did not qualify, your squad is too big. But now, of course, we qualify for CAF. We're not really sure what's going to happen with the AFL. So we will cross that bridge when we get there, whether we need to add, whether we need to reduce the squad, whatever we need to do in that regard. But works behind the scenes are always ongoing. If you're not signing in this window, you're signing at the end of the season. Some players are available now, some players are only available later. So that's an ongoing process that goes on in clubs like Simba.
With your
How it feels to play in a club like Simba?
Simba is a big club, one of the biggest club in Africa. So I would say it's a blessing playing for Simba. It's a pleasure, and Simba demands a lot. If you are playing for Simba, you always have to be on top of your game. So this is the biggest club, and being here, you have to always show your level.
Yeah, Clatous Chama was here last time with Simba. Do you speak to Chama? Does he help you with life in Tanzania? How does he help you?
Yeah, Clatous is like my big brother, and most of the time I talk to him, and he's always like guiding me how I should live in Tanzania, how I should handle life in Tanzania. So I think, yeah, he helps a lot.
Mutale, why did you choose to play in Tanzania?
Simba is a big club. So if they come looking for you, you can't say no to such an opportunity, because Simba will give you a platform where you showcase your talent, and the other people see you how you play football. So this is the biggest club, and you can't say no to Simba.
What do you wish to achieve with Simba this season?
From the word go, it's all about winning trophies for Simba, because this is an ambitious club that every season it needs trophies. So we are here to work for that, to work for Simba and everyone involved with Simba.
How can you rate the performance of the team, of the colleague?
It's just about working hard. It's not even about, it's just about working hard and always, always doing what is best for the team.
Okay. Do you see Simba can play for CAF Confederation Cup final this season?
Yeah. Because this team that we have is the best team, I would say, full of young players. No arguing. If you have to work, you work. And it doesn't matter who plays.
Okay.
We just have to work together. And as you've seen, we've shown intention of competing against any team that we face. So I'm sure that this season we will reach the Confederations final and win it.
Okay. The unity.
Yeah.
What about the league? Do you think you can win the NBC Premier League?
Why not? We will definitely compete for the league. We are not here to laze around or let other clubs dominate, but we are here to win the league and every competition that we participate in, we just have to win.
Which player do you fear in this NBC Premier League apart from Simba?
Any player? No, I fear no player here. Yeah.
Which player can make you happy in your time?
I would say it's always Kagoma.
Kagoma.
Yeah.
And who is the most